Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Oya, vipi wewe?
Vipi kwema bosi?
Wewe nilikwambiaje kuhusu hapa?
Nimepewa kazi na bosi, kwa hiyo mimi sina mamlaka zaidi hapa. Kwa hiyo nimekuja kukagua jengo langu.
Oya, sikia mwanangu. Siku ile nimekukuta hapa nikakuchimba biti nikakwambia sitaki kuona mtu hapa. Sasa umekaa ukuta na kwamba uweke kuta nani hapa?
Mimi nimepewa kazi kwa hiyo lazima nifanye.
Acha gega kaisha mashauzi. Vunja ukuta huu. Oya, vunja basi sasa hivi.
Kazi sio ya kwangu, kazi ni ya bosi, sio ya kwangu mimi. Nimepewa kazi, inabidi nifanyaje? Niifanye.
Poa dogole matembea. Oh, tembea mwanangu. Huu vipi dogo ananichukuliaje huu? Tena kama mbele upita msechu. Siku yoyote ama zake ama zangu nikimuona tena hapa miguu ana. Baba.
Yaani kabla sijaongea chochote, sijafanya lolote, naomba uniambie toka jana mpaka saa hizi ndio unarudi, umetoka wapi?
Mume wangu, nimetoka kwenye shughuli ya rafiki yangu.
Sawa, shughuli ya rafiki yako. Ina maana umeshindwa kutoa taarifa? Hata simu umeshindwa kupiga? Wewe ni mwanamke wa mtu, mbona unashindwa kujitambua? Eti
Mume wangu, ilikuwa ni usiku sana, kwa hiyo sikuweza kurudi. Alafu simu yangu ilizima chaji, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kukupa taarifa.
lakini tambua kitu kimoja, iko unachokifanya. Siku moja nikija kujua nitakukuta jambo. Nadhani unanichukulia mimi kawaida kawaida. Nadhani hujui undani wangu ukoje. Sasa nisikie, tutaongelea ndani. Hebu nitokee, toa sura yako mbovu hapa.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yoyo?
Mbwa kasoro mkia wewe.
Mama yoyo yoyo yo yo.
Samani, nakuomba ofisini kwangu.
Aya, sawa.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi.
Manyakenda vipi? Mbona siku hizi huonekani? Yaani kwenye chimbo ndo hutokei kabisa. Au umepata chimbo jipya mwenzetu? Au ulikuwa unaumwa? Mbona hivyo?
Vyo Chuga, una shida gani na mimi? Au ndo mipango nimalize kabisa nisibaki hata mifupa, si ndio hivyo?
Nisikize nikwambie kitu Manyakenda. Sio kwamba hamna wateja wengine. Wateja wapo. Unajua nini? Napenda sana unavyoichapaga. Nimekumisi sana Manyakenda. Twende basi leo nakupa ofa. Leo nakupa bure kabisa. Utaichapa leo, kesho na kesho kutwa. Au unasemaje Manyakenda?
Sikiliza.
Mimi masuala ya kuichapa sasa hivi sitaki tena. Kwanza hapa nimepanga nile matunda, nipumzishe mwili wangu, nifanye mazoezi.
Nisikize ngombe kitu Manyakenda. Hayo mazoezi unaozungumzia ndo kama ninakwambia. Au nioni mimi? Manyakenda, ukonde kwa lipi? Watu wanakonda kwa mengi, kwa TB, hata kwa malaria. Vipi wewe? Changamkia fursa. Kuna wenzio wanaitamani huko.
Nikwambie tu. Toka siku ile umeniambia hilo swala, yani kila dakika linanipa wasiwasi. Unajua wasiwasi ndo nakondesha. Kila dakika nikikaa nikifikiria niseme nipotezee, moyo unaniuma. Angalia ninavyokonda sasa hivi. Yaani mpaka nimeamua niwe navaa matisheti mapana mabwanga ili nifiche mwili wangu. Lakini bado unanifuatilia fuatilia tena. Au umepanga unimalize kabisa? Eh? Hata aliyeniumba nahisi nishamkosea. Ardhi na mbingu zinanizomea. Malaika wa adhabu mbinguni ananingojea.
Sasa kinachokukondesha kitu gani? Mbona sisi wengine hatukondi? Ukonde wewe kwa lipi? Hebu acha utoto. Wewe ni mtu mzima. Twende basi.
Chuga, nimekwambia sitaki.
Manyakenda.
Niache.
Twende nakupa bure.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo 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 mama yoyo.
Huyu mgonjwa nani yako?
Huyu mgonjwa ni mpenzi wangu.
Sasa huyu mgonjwa hajapata majeraha, ila presha yake imepanda. Kwa hiyo tumemwekea drip na kwa sasa anatakiwa apate mapumziko. Baada ya muda mwili wake utarudi katika hali yake ya kawaida. Hivyo mpaka jioni anaweza akaruhusiwa kutoka.
Asante sana daktari. Maana imekuwa habari njema kidogo, nilikuwa na wasiwasi sana. Lakini kwa kuwa umenihakikishia kwamba baadaye atakuwa sawa, nadhani ni jambo jema. Sasa naruhusiwa kuendelea kukaa naye pale wodini?
Hapana. Kwa sasa muda wa kuonana na wagonjwa umeshaisha, labda urudi baadaye.
Ah, sawa. Sasa mimi si wala siendi mbali. Natoka tu nitakuwa round mitaa hii ili mradi baadaye niwahi kuja. Kwa naomba muangalie kwa makini sana. Mimi nampenda sana huyu mwanamke. Yaani yeye ndo amekamata moyo wangu kweli dokta. Samahani kama naongea sana lakini huo ndo uhalisia. Naomba muangalie kwa uangalizi wa hali ya juu. Hata kama kuna kiasi chochote cha ziada ninaweza nikakitoa, ili mradi tu uwe karibu naye. Kwa mimi nitakuwa tu around haya ili akiamka basi niwepo karibu, niweze kuonana naye na niweze kuzungumza naye.
Okay, karibu tena.
Asante.
Hivi Shem, unajua kama Zujat anaumwa sana?
Zujat anaumwa? Ah, mimi nilikuwa sijui, wewe ndo unaniambia. Anaumwa anaendeleaje? Yuko wapi? Sababu mimi ninachojua kwamba Zujat pale nyumbani kwangu hayupo, na nimejaribu kuuliza kutafuta, hajulikani wapi alipo mpaka dakika hii. Simu yake haipatikani, yeye mwenyewe hapatikani, kwa hiyo sijui alipo. Ndio wewe unaanza kuniambia saizi kwamba anaumwa. Haya, anaumwa yuko wapi? Yupo kwako?
Yupo hospitali na hapa nilipo nimetoka kumuona huko hospitali. Na kifupi hali yake sio nzuri kabisa.
Wow. Safi sana. Safi sana. Wewe unajali. Nimependa hiyo Shem. Safi sana. Wewe unajali. Kama anaumwa basi ni jambo la heri. Hakikisha basi unamwangalia kwa ukaribu sana, unaenda pale mpikipikie vyakula anavyovipenda, mpelekee, unamcheki kwa karibu sababu na imani wewe ni rafiki yake wa karibu sana.
Wewe ni mpenzi wake, afu ukiangalia mnaishi vizuri. Kama mtu unaweza kumlipia kodi, mnaishi vizuri, unampa hela ya kula, kinakushinda nini kwenda kumuona hospitali? Ila Shemu, unajua unamkosea sana Zujat. Alafu sio kuongea haya maneno. Yaani kwa jinsi mnavyoishi na Zujat sio kuongea kabisa haya maneno. Yaani unamkosea hata kama asikii.
Sasa mpenzi wake umeambiwa mimi ni daktari. Kwa hiyo mimi kama mpenzi wake ndo niende nikakae pale hospitali na yeye Zujat au? Yaani mimi nishindwe kufanya majukumu yangu. Hivi unajua ni kazi ngapi ambazo nazifanya mimi kwa siku? Nishindwe kuendelea kuangalia miradi inaendaje, mambo gani yanaendaje, nikakae pale niende nikamwangalia Zujat. Asubuhi mpaka jioni mimi nikaa pale, yani usiku kucha mimi nimpepee mbu, sijui nimwangalie angalie pale na poza poza uji. Hivi unanichukuliaje? Nisikilize. Mimi sina huo muda wa kipumbavu. Mimi sio daktari, sina professional yoyote ya madawa wala utabibu. Yeye kama anaumwa vizuri, umeshajua yuko hospitali anaendelea kupata huduma, na wewe ni shoga yake wa karibu, muangalie kwa ukaribu, inatosha.
Shem.
Oh, bi mkubwa vipi?
Kama unavyoniona.
Kama kawa.
Baridi barafu.
Shikamoo mama.
Mahaba kwema.
Kwema za huko.
Safi, naona umenijia na mgeni.
Bi mkubwa, kila siku nini taarabu nyingi. Oh, lewa sitafuta mchumba, si hivi na hivi mara vile. Nimeamua nitii sheria yako bi mkubwa. Nimeamua kutafuta mchumba sasa.
Ah, nicheke mimi mtoto wa marehemu, mjukuu wa kaburi, kitukuu cha jeneza, familia ya mwanandani. Ah, yuko wapi mama huyo mchumba?
Ndio hivyo bi mkubwa, mimi mchumba naye. Wewe kikubwa tu hapo twende benki, tukatoe miela ile, unisaidie kwenda kutoa mahali, mimi naoa. Mchumba huyo hapo.
Unasemaje Aisha? Hivi una kiti mamu wewe? Yaani mimi nilivyokuja hapa nasema nimepata mchumba nikajua labda huyu mshenga au ndo dada wa huyo mchumba. Unaniambia mchumba mwenyewe ndo huyu. Una kiti mama? Nakuuliza wewe fisadi kiwembe, una kiti mama?
Hivyo bi mkubwa, mbona jau mwanangu? Kwani wewe una shida gani? Wewe ulitaka niolewe? Sasa mimi mtoto wa kiume naanzaje kuolewa? Mimi naoa babu, mchumba huyu hapo. Cha kufanya toa kuni zako twende benki, toa hela hiyo mimi nitoe mali nilipe, shida nini? Mbona unakuwa hivyo? Yaani kipengele vyote vipengele vyote vya nini? Mradi nisipate hela yangu bi mkubwa, mbona unakopo hivyo mwanangu? Wewe mbona jau?
Binti, kwa hiyo unataka kuolewa na huyu? Labda nataka nikuulize swali. Wakati huyu anakutongoza alikwambia ni mwanaume?
Hapana. Mwanao mwenyewe amenipenda na mimi nimempenda, na ndio maana nimekuja kuitikia wito wake.
Mimi ndo mama yake niliyemzaa, najua huyu ana jinsia ya kike. Mbona watoto mnakuwa wanafiki nyinyi? Mbona mnakuwa na laana nyinyi?
Ah, au sio? Unavimba nini? Fresh mwanangu. Oa mchumba mpaka dakika hii bi mkubwa kashazingua. Tusebenze mwanangu. Sema nini mwanangu? Kuwa makini na hizo kuni. One day itatoa viguu hivyo.
Labda mimi sijakuzaa, umenizaa. Lakini kama mimi nimekuzaa huku napiga mluzi, huwezi kunifanya chochote mpumbavu wewe.
Selina nimemkuta?
Hapana, katoka.
Sasa mwambie hivi, akae mbali na mwanaume wangu. Nimekuta meseji kibao kwenye simu ya mwanaume wangu. Mwambie hivi, umalaya wake afanye kule, lakini sio kwa mwanaume wangu mimi.
Sasa hayo mambo ya kuhusu wewe sio na mume wako, kwani usimtafutie mhusika ukamwambia? Maana mimi unavyonifikishia hizi taarifa hapa siwezi nikampa.
Kwani anayeishi na huyu malaya huko ndani ni nani?
Dada, njoo taratibu. Unapofika sehemu za watu kuwa na heshima kidogo. Mimi sio malaya. Malaya ni yule, sio mimi.
Kwa sababu ukiishi na malaya naona kuwa malaya vile vile. Mwambie amejichanganya. Nikija kurudisha mguu wangu hapa, sitorudi kama hivi nilivyokuja leo.
Haya, sawa, nitamfikishia.
Narudia tena. Mwambie akae mbali na mwanaume wangu.
Namshukuru sana Chimami kwa kunijulisha kuwa uko hapa. Wewe ndio ulikuwa unajifanya ni bingwa sana wa kutembea na waume za watu. Basi leo ndio mwisho wako. Kwa somo hii unaenda kufa mara moja, wala kesho hutoboi. Pasal ni wangu.